Wahubiri wengi leo wanajiua wenyewe wakiwa katika mimbari, wakiwa katika madhabahu, lakini hawajui ya kwamba wanaharibu na wanakanyaga kanuni za afya. Mungu atusaidie tuweze kujua hili na kwenda kumsaidia mchungaji wako, muombee, lakini pia mfate uweze kumwambia ya kwamba mpango wa Mungu ni huu na si vile ambavyo upepo mgeni unakuja katika kanisa leo. Sasa tusikilize katika kitabu cha Testimony to the Churches gombo la 4 ukurasa wa 405. Nitasoma paragrafu ya 3 alafu tutaenda tukipanda juu. Anasema baadhi hufikiri kuwa Bwana kwa Roho wake atamwezesha mtu kuongea kama atakavyo yeye. Ndivyo watu wanavyodhani leo ya kwamba Mungu akiwa ndani yako, ukiwa na Roho Mtakatifu unaweza kuomba vyovyote unavyotaka, utaomba kwa sauti yoyote, utaomba kwa vyovyote, lakini si mpango wa Mungu hivyo. Utahubiri kwa namna yoyote? No, lazima uingie katika mipango ya Mungu uweze kwenda sawasawa na kanuni za afya, usivunje na kukanyaga kanuni yoyote ile. Basi kwa mpango wa Mungu tuendelee. Sasa tuende kwenye paragrafu nyingine, hapo uweze kuona kitu kimoja hapa. Katika paragrafu ya kwanza hii, huu ukurasa wa 404 anasema baadhi ya watumishi wetu wenye uwezo mkubwa wanajiumiza vibaya wao wenyewe kwa namna yao ya kuongea iliyo na kasoro. Kwa hiyo wanaongea namna ambavyo ina kasoro wanapokuwa wakifundisha watu jukumu walilo nalo la kutii sheria ya Mungu ya maadili. Hawapaswi wao wenyewe kuonekana wanakiuka sheria za Mungu zihusuzo afya na maisha. Kwa hiyo wanatakiwa wazingatie pia ya kwamba hata wanapoongea wanakuwa wanafungwa bado na kanuni za afya, isije baada ya hapo wakaweza kujiletea kitu ambacho kinaleta madhara katika afya zao. Sasa tusikilize namna ambavyo wanakuwa wakisema. Hali tuiangalie, alafu tuone wanatakiwa wafanye nini, au wale wanaosimama yeyote. Kama wewe una kazi ya kusimama, kama kuna mtu ana kazi ya kusimama mbele ya watu, basi kuna namna anatakiwa wapeleke mahubiri. Anasema wale katika paragrafu ya 4, wale wanaoongea kwa haraka, wale wanaoongea kwa haraka kwa kutumia koo, wakichanganya maneno kwa pamoja na kupandisha sauti zao mpaka sauti ya juu isiyo ya kawaida. Hivi karibuni sauti yao itakwaruza, itapwelea na maneno yaliyoongelewa yatapoteza nusu ya nguvu ambayo yangelikuwa nazo kama yangeongelewa kwa upole, wazi na kwa sauti ya kawaida. Sikiliza, wasikilizaji wanajawa na huruma kwa mzungumzaji kwa kuwa wanajua hakika ya kuwa anajitendea kinyume cha afya na wanahofu kwamba ataangamia wakati wowote. Haya, sasa tuweze kuelewa pia ni kwa namna gani sasa watu wanatakiwa waweze kuhubiri. Wahubiri wetu wanatakiwa wahubiri vipi? Wahubiri vipi? Anasema katika paragrafu ya kwanza, Testimony to the Churches, gombo la 4, ukurasa wa 404, tunasoma paragrafu ya kwanza. Tutasoma vizuri paragrafu ya kwanza mpaka kuendelea mpaka ya 3 na 4. Ila hapa anasema wachungaji, paragrafu ya kwanza, wachungaji wanapaswa kusimama wima. Wachungaji wanapaswa kusimama wima na kuongea taratibu kwa uimara na kwa uwazi, huku akivuta hewa ya kutosha katika kila sentensi na kutamka maneno kwa kutumia misuli ya tumbo. Kama wakifuata kanuni hii sahihi, wakiwa makini kwa sheria za afya katika maeneo mengine, wanaweza kutunza uhai wao na kutumika kwao kwa muda mrefu zaidi kuliko watu walio katika kazi nyingine yoyote ile. Kwa hivyo kazi ya uhubiri inapaswa kuwa kazi inayopendwa tena inayoleta matunda mema kwa watu. Lakini leo inawezekana wahubiri wakawa na maisha mafupi kwa sababu wao wenyewe wanavunja kanuni za afya. Msaidie mhubiri wako, msaidie mchungaji wako, saidia taifa sasa tuweze kuona kwamba neno la Mungu linapelekwa katika namna njema. Katika Timotheo wa pili sura yake ya 2 mstari wa 25 anaeleza pia ya kwamba ukiwa mtu yupo katika kushindana na wale au kwa mantiki ya kwamba anahubiria wengine, bali awaambie kwa akiwaonya kwa sauti ya upole. Sikiliza hiyo. Timotheo wa pili sura yake ya 2 mstari wa 25 anasema akiwaonya kwa upole wale washindanao naye, ili kama ikiwezekana Mungu awape kutubu na kuijua kweli. Akiwaonya kwa namna gani? Kwa upole, si kwa ukali wanaotumia wakiwa katika madhabahu Kwa sauti kubwa kama tulivyoona. Mungu aturehemu na kutusaidia, maana kazi yake ni ya kwake na anatuhitaji tuweze kuwa na manufaa katika huu.